Ebana, hii hapa ni video mpya kabisa ambayo imeibua hisia kali sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Na watu wengi wanajiuliza hivi ni pepo gani ambalo liliingilia kati penzi hili la Diamond Platnumz na Zari, kwa sababu of course kama unakumbuka vizuri kipindi cha miaka 2018, 17, 16 pale, kikweli Instagram ilikuwa inachangamka sana. Diamond Platnumz na Zari walikuwa wanapendana sana na kuna video mbalimbali ambazo walikuwa na posti jinsi ambavyo wanapendana na vitu kama hivyo, lakini kumbe kuna watu ambao walikuwa wanatamani siku moja Diamond Platnumz pamoja na Zari waachane, na moja kati yao watu Hamisa Mobetto alikuwa ni mtu ambaye amechangia sana kwa kiasi kikubwa sana penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zari lisikae kwa muda mrefu, na baadaye Zari akasema hapana, siwezi kuendelea, ni bora Hamisa aendelee, mimi nijitoe kabisa kwenye hili penzi la Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja Zari akamwacha Diamond Platnumz, na baada ya hapo Zari rasmi kabisa akachagua kuwa single mama, na Zari amekuwa single mama kuanzia 2018 pale, lakini kiukweli anajitahidi sana kuonesha kwamba anawalea watoto wake vizuri, anawapatia kile kitu ambacho anahitaji na vitu kama hivyo, na watoto wake ni watu wenye furaha sana. Sasa leo hii hapa kuna hii hapa video ambayo inamuonesha Tiffah hapa akiwa amelala chini na ametulia sana. Watu wengi wanasema Tiffah na Nillan ni watu ambao wanakosa upendo wa baba kwa kukaa naye karibu na vitu kama hivyo. Kwa mfano, msanii Diamond Platnumz huwa anakutana na watoto wake kama mara mbili kwa mwaka au mara tatu kwa mwaka, na hili ni jambo ambalo watu wengi wanasema si jambo zuri. Pengine ingekuwa ni vizuri zaidi, kwa mfano watoto hao wangekuwa wanakutana na Diamond Platnumz kila siku. Hilo ni jambo ambalo lingeleta furaha sana mule ndani. Sasa hii hapa video inaonyesha namna ambavyo Tiffah anaonekana kuna muda anaboreka mule ndani, anakuwa hana amani. Utazani hapa inamuonyesha amelala chini hapa, na watu wengi wanasema kwa mfano Diamond Platnumz angekuwa ni mtu ambaye anaonana na watoto wake muda wote, pengine watoto wake sasa hivi wangekuwa wanaenjoy na wanacheza na of course wanakuwa na good time na mzazi wao. Hilo ni jambo ambalo lingekuwa la kupendeza zaidi, lakini watoto hawa mara nyingi sana utaona ndo hivyo, Tiffah amelala pale, hana hilo wala lile, ni kama ana stress na ana upweke hivi ndani yake. Bana, hapo chini hebu niambie, wewe unamshauri nini Diamond Platnumz kwamba itabidi afanyaje ili at least watoto wake wa enjoy ule upendo wa karibu kabisa wa msanii Diamond Platnumz, wa baba yao. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.